Madhara yako aina 3 mpaka 4. Kwanza ni udumavu. Udumavu utatokea, ambao udumavu kama mlivyoongea awali mnasikia sikia, lakini ni kweli udumavu unaanzia tumboni
Ndio.
Asante, umefika kwenye eneo langu ili nilikuwa nasubiri kusema ukweli.
kwa mama.
Ikoje hiyo? Yaani kwamba inawezekanaje mama mjamzito akajifungua mtoto ambaye ameshadumaa?
Kwa sababu anachokula mama ndicho anachopata mtoto tumboni.
Okay.
Ndio. Kwa hiyo katika kipindi kile cha ujauzito, kwanza kitaalamu inavyotakiwa, kabla mama hajapata ujauzito, miezi 3 nyuma alitakiwa awe ameshaanza maandalizi.
Mm.
Kwamba mimi natarajia baada ya miezi 3 nipate ujauzito. Ila lakini wengi wetu tunajikuta tu tayari tumeshapata nini?
Ujauzito jamani.
Ujauzito. Hiyo ni changamoto ya kwanza. Kwa
Yaani haya maelezo ambayo ametoa ndugu yetu wa lishe amenikumbusha kisa kimoja. Nishai kusoma sehemu kwamba hasa ndugu zetu wazungu, kwa nini wao pia wanabahatika kupata watoto ambao wako bright sana.
Eh. Eh. Eh.
Miongoni mwa sababu ambao niliambiwa ni kwamba watu huwa wanajiandaa kabisa kwamba wana mpango wa kutengeneza mtoto. Sasa wakiwa na huo mpango wa kutengeneza mtoto, wanaanza kwenda hospitali kwa ajili ya kupata ushauri, wanataka wale nini. Hapo
Eh.
ni mpango huo.
Yaani mambo bado.
Mambo bado. Sasa huku kwetu bahati mbaya ni nyingi sana.
Anatuambia afisa lishe hapa pia ni vizuri
Miezi mitatu kabla unapaswa maandalizi.
uanze maandalizi. Sasa tunaposema maandalizi hapa sio ya kuanza kuandaa vile visepe, sio maandalizi hayo anayozungumza afisa lishe.
Hapana, maandalizi ya lishe ili upate mtoto ambaye atakuwa na afya bora.
Ndiyo. Kabisa. Frida, ulikuwa unaendelea hapo?
Alikuwa anaendelea.
Yes, ndio.
Kwa hiyo miezi 3 ya kujiandaa, utajiandaa, utaanza kula ile lishe bora, utatumia yale makundi 5 ya chakula, lakini pia kuna hivi virutubishi ambao wajawazito wakianza kliniki wanakuwa wanapewa vidonge vya kuongeza damu pamoja na vinakuwa na asidi ya foliki.
Mm. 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 Yeah. Mm.
Kwa hiyo hivi navyo vinashauriwa katika ile miezi 3 ya kujiandaa, huyo mama anatakiwa naye aanze kuvitumia vile ili kuandaa tumbo.
Mm.
Yani maana ya kipindi cha ujauzito unajua damu, yani hiyo hiyo ndo mtoto ndo mama ndo kila kitu.
Mm.
Cha mama ndo cha mtoto.
Ndio.
Kwa hiyo inabidi maandalizi yaanze, ahakikishe kwamba damu yake anayo ya kutosha, mwili wake uko tayari, nguvu, yani unajua wengine unashika ujauzito unakuta ni mtu ni tayari na yeye pia ni mkondefu au yani afya sio nzuri.
Mm. Sio nzuri.
Kwa hiyo inabidi yani maandalizi ya kabla.
Mm.
Ikifanyika maandalizi ya kabla, baada ya hapo umeshika ujauzito.
Ndio.
Nana, unaisikia hiyo?
Unachokula wewe?
Yaani ndo maana niko kimya.
Yuko makini, ameshika peni na karatasi, kuna baadhi ya vitu anaandika na note.
Asante sana.
Tegemeeni mambo mazuri sana.
Sasa.
Tunashukuru sana.
Ndio. Kwa hiyo utaratibu wa mama kujiandaa kabla ya kupata ujauzito ni kitu kikubwa zaidi. Kwa hiyo nadhani hii inatakiwa ichukuliwe.
Mm.
Hizi mambo za bahati mbaya ondoeni.
Sana, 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 sana.
Ndio.
Yaani inawezekana unajua, baadaye tunakuja kulaumiana kwamba huyu mtoto vipi?
Mm.
Huyu mtoto vipi?
Mnaanza habari za vinasaba.
Mambo ya uchawi na vitu vingine vingi sana.
Nyie.